Tembea kwa miguu, lakini leo tumejitwisha mizigo vichwani. Tumetembea na vijana wengine walikuwa wanabeba pikipiki wanapitisha juu mpaka tunapita kwa shida. Hivi tumepita kwa mguu toka Katengele kuelekea Ngulugulu. Watu 5 wamefariki na wengine katika kijiji chetu cha Kisyesye kule Ibugu vijana 4, vijana 2 wamekufa. Kwa leo kwa kweli tumepata shida, tumeona kwamba tumekuja Katengele tumeona shida kubwa barabarani, tulikuwa tunapanda kwenye miti alafu tunashuka. Alafu saizi watoto wanashindwa kwenda shuleni.
Naitwa Martin Ikumbaga Msokwa. Ndio. Siku hiyo tulikuwa tumelala, yaani mvua ilinyesha kwa masaa mengi mno, nyumba nyingi sana zimeanguka na nyumba zingine bado zimebomolewa, zimeanguka, lakini watu hawajafa.
Na barabara hizi za TANROADS, kwa niliona sina budi ya kukimbia kuja kuona nini kinaendelea. Kutokana na mvua ambayo inaendelea kunyesha, bahati mbaya sana kwa kweli, pia lengo la kuja huku ni kwamba tunakokwenda mbele hapa, kijiji kinachofuata kinaita kijiji ni kata ya Sange, kijiji cha Sange, lakini pia kuna kata ya Ngulugulu, kijiji cha Kisyesye, ambavyo ni vijiji ambavyo vinafuata baada ya hapa. Kuwepo kwa hii mvua kumesababisha magema kama mnayoyaona haya yaliweza kuangukia nyumba mbili kwenye vijiji viwili tofauti na kata mbili tofauti. Katika kijiji cha Sange ni bahati mbaya sana wamekufa watu watatu, baba na mama, na mama alikuwa ni mjamzito. Wote walifukiwa na maporomoko ya maudongo kama haya, kwa hiyo wakawa wamefariki. Lakini pia kijiji cha Kisyesye kata ya Ngulugulu, ndugu zetu wawili walifariki baada pia ya kuporomokiwa na maudongo kama haya. Lakini pia kuna mtu mmoja amepoteza ng'ombe wanne ambao pia wameporomokewa, zizi lake liliporomokewa. Lakini kuna watu wengi ambao aidha mashamba ama nyumba zao zimepata mipasuko mikubwa. Lakini kubwa tu ni kwamba tutahakikisha kwamba miundombinu hii tunaifungua haraka iwezekanavyo.